Kwa hiyo hata wewe unanitazama muda huu mahali popote ulipo, aidha ni kwa njia ya Facebook au ni kwa njia ya YouTube, amini ya kwamba Mungu ana uwezo wa kuweza kukusaidia, ana uwezo wa kukupa nguvu mahali ulipo ukaweza kujifungua kutoka katika kifungo chochote ama changamoto ambayo imekukumba na yamkini ikashikilia maisha yako. Ni maombi yangu ya kwamba Bwana aweze kuingilia kati muda huu katika jina la Yesu Kristo. Nikuombe uweze kushare na rafiki zako wawili watatu tafadhali sana. Thank you Lord Jesus. Santi Bradelia Karadi Shato Zaligobo Shakapa Yaba Lelo Sakapa Emia Shotorobo Sakapa Leli Kaba Shaligobo Saka. Thank you Lord. Thank you Lord Jesus. Sante Roho Mtakatifu Bwana. Sante Roho Mtakatifu. Sante kwa uweza wako mahali hapa. Lino moshi ya baradi. Selekida basato. Lelo shahatida. Lelo shahatida. Thank you Holy Spirit. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Bwana. Mungu akubariki sana. So nitaendelea na kila ambacho Bwana ameweza kunipa usiku wa leo. Endelea na kile Bwana ameweza kunipa usiku wa leo. Bwana akubariki kwa kuweza kuungana na sisi. Hata wewe ambaye utaweza kutujoin muda baadaye. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Kuna watu wanasema linki ya kwanza hawaipati. Poleni. Kuna linki ambayo tumetuma pia sasa hivi. Mungu akubariki sana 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 sana. Mungu akubariki sana. Tafadhali tusaidie kushare, share na hawa watu. Tusaidie kushare na hawa watu. Na Bwana akubariki sana. Kwa hiyo nimesema kwa juzi na siku moja kabla juzi nimekuwa nikishare na watu kwa habari ya mahali maisha ya mtu yanapoweza kushikiliwa, na nikaweza kutaja baadhi ya maeneo machache ambayo yameweza kuwa kishikilia wanadamu wengi sana, na wao pasipo kujua wakajikuta wameingia katika mtego mkubwa wa adui shetani na hawajui namna gani ya kuweza kujinasua. Lakini nikasema ya kwamba maandiko nasema kitabu cha Mathayo 6, na usalipo ingia katika chumba chako cha ndani ili Baba yako mbinguni aonaye sirini aweze kukujaza. Na nikafundisha kwa uzuri sana namna na siri ya kuweza kuingia katika ulimwengu wa kusababisha matokeo na hali tukitumia nguvu ya maombi. So neema hiyo iko hapa hata sasa kuweza kukusaidia wewe unanitazama, hata wewe ambaye utanitazama baada ya muda huu. Neema ya Mungu ipo kuweza kukusaidia uweze kushinda na kuvuka kila changamoto ambayo kupitia hiyo imeweza kuharibu maisha yako kwa miaka mingi. Mungu ni mwaminifu, anakwenda kukusaidia usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi umeteseka kwa muda wa miaka mingapi, haijalishi nani amesema nini. Kile ambacho mtu anaweza kusema si kitu ambacho kinaweza kikaamua maisha yako zaidi ya kile ambacho Mungu amesema. Maneno yale ambayo ndugu zako amesema hayawezi kuamua changamoto ama kuamua hatima maisha yako zaidi ya kile Mungu amekisema. Kwa hiyo Mungu ni final say. Yeye akisema kitu kinakuwa established na kinakuwa na nguvu ya kuweza kushikilia mihimili ya maisha ya mwanadamu. Niseme ya kwamba iko mihimili duniani hapa ambayo inaweza kushikilia maisha ya mwanadamu, na inategemea ni nani aliyeweza kuiendea hiyo mihimili akaweza kuisemesha jambo la namna gani.
Nilisema pia ardhi inaweza shikilia maisha ya mtu, na nikasema ardhi ni moja ya viwakilishi saba vya mwanadamu. Na maandiko yanasema kitabu cha Yeremia pia 29 anaongea jambo la ajabu, anasema kwamba e nchi, andika habari za mtu huyu, mtu huyu hatofanikiwa, hatakuwa na watoto. Ardhi ikaweza kuandika mambo hayo, na ukajikuta hayo mambo yakaanza kuwapata watu ambao walihusika katika habari hiyo. Lakini Mungu ametupa mamlaka ya kuweza kupaendea mahali popote ambapo maisha yako yanaweza kushikiliwa, na tukaweza kutamka neno la baraka, neno la deliverance, neno la kuamuru uweze kufunguliwa, ili ya kwamba uweze kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo kuna watu wengine wamefungwa katika masaa fulani, masaa ambayo imesimama kama lango ya kuweza kushikilia maisha ya watu. Ni maombi yangu ya kwamba Bwana anakwenda kutoa usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mahali popote ambapo palipewa cheo cha kushikilia maisha yako ambapo patasalia pakiwa ameshika maisha yako. Hakuna mahali ambapo patasalia penye nature kuweza kukamata nafsi yako ambapo pataendelea kukamata maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakwenda kuinua divine helpers, anakwenda kuinua watumishi ambao wataweza kuingia mahali hapo na kutoa nafsi ya mtu mmoja anayesikiliza katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu na anakwenda kuinua usiku wa leo. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza mpaka 7 na 8, maandiko yanasema Petro alipofika katika ule mlango mzuri alikutana na kilema ambaye ni kilema hawezi tangu kuzaliwa. Maandiko yanasema Petro akamwambia, tutazame sisi. Alipomtazama Petro akamwambia, nilicho nacho ndicho nikupacho, fedha na dhahabu sina, lakini kuna kitu ndani yangu niko nacho, na hicho kitu akasema, kwa jina la Yesu inuka, simama. Maandiko yanasema na vifundo. Petro akamshika mkono, ukianzia mstari wa 7 au 8, Petro akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Kwa hiyo ugonjwa huyu mgonjwa wa huyu mtu alikuwa ni kilema ulikuwa umeweza kufichwa katika vifundo vya miguu. Yamkini mama yake alipokuwa mjamzito, kuna mahali aliweza kupita na watu wakaweza kukamata nguvu ya kile ambacho amekibeba ndani ya tumbo lake la ujauzito. Naomba nikwambie, Mungu hajawahi kuumba kilema, Mungu hajawahi kuumba kipofu, Mungu hajawahi kuumba mtu wa namna yote kama kiziwi. Lakini kuna vitu Mungu anaviruhusu ili ya kwamba baadaye vije vilete utukufu. Kuna hali unapitia saa hii imewekwa na kuandaliwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna mahali utafika, Mungu anaweza kumtumia mtu kuweza kuleta utukufu na heshima katika mwili wa Kristo kwa sababu ya changamoto ulionayo. Maandiko yanasema ugonjwa huu sio wa kufa, bali umeachwa kwa ajili ya kuleta utukufu wa Mungu. Hali yoyote ulionayo usiku wa leo, unawaza kwamba itakuwaje kesho, unawaza kwamba pesa utaweza kupataje. Maandiko na Mungu anasema ya kwamba hiyo hali unayopitia imeachwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. So jitahidi kuweza kumwamini Mungu ya kwamba yeye ni mwaminifu, ataweza kufanya. Maandiko anasema akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. So kuna maeneo yanaweza kusimama kushikilia maisha ya mtu yakaleta changamoto, hata magonjwa pia katika mwili wake. Kuna maeneo unaweza kukanyaga yakaweza kupenyeza laana ambayo iliwahi kunenwa miaka 1000 iliyopita, ukapata changamoto kwa sababu eneo hilo limeshikilia maisha ya watu wengi. Lakini kwa sababu kuna mamlaka kimungu, Mungu ana uwezo wa kutamka neno likasimama na kuweza kuinua katika jina la Yesu Kristo. Zaburi ya 56 mstari wa 5, maandiko nasema, mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu, kunitakia mabaya. Hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Maandiko nasema kuna watu katika ardhi wanao uwezo wa kutega mitego na mabomu, wakaanza kukuwinda na kunyemelea na kuwakiwinda nyayo za miguu yako. Lakini kwa sababu neema ya Mungu ina uwezo wa kufunulia siri, Mungu anasema ya kwamba hawawezi kukamata, wala Mungu hawezi kuacha mguu wako ukasogezwa, hawezi acha nafsi yako ikaibiwa, hawezi acha ukafichwa katika mashimo, hawezi acha ukateketea kwa moto. Isaya 42:22 nasema watu hawa wameibiwa, wamefichwa katika mashimo, wamekuwa mawindo, wala hakuna asemaye rudisha. Bwana ameweza kuinua watumishi wake walio na njaa ya kuona kwamba maisha watu yanarejeshwa. Nami usiku wa leo ninaamuru ya kwamba waweze kurejeshwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Isaya 52 mstari wa kwanza anasema, Mnapolala wao huenda mahali pote penye njia panda, huweka damu za wanyama na kuchukua nyayo za watu wote. So kuna watu nyakati za usiku wana tabia kwenda njia panda. Eneo la njia panda ni eneo moja ambalo maeneo njia mbalimbali zinakutana. Ni eneo la makutaniko ya njia, mahali palipo na roundabout. Ni mahali ambapo panaunganisha njia, pana malango, na mahali pale maisha ya watu wengi yameshikiliwa. Yamkini unaweza kuangalia ukiwa Arusha, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa Dodoma, ukiwa Mbeya, na katika mji wako kuna maeneo, kuna malango ya mji lakini hujawahi kufahamu. Yamkini kuna eneo lina makutaniko ya njia. Mahali hapo ndiko ambako watu hufanya vikao, kutanika, wakaanza kuchukua nyayo za watu, wakashikilia watu wa mji, kwa sababu ni maeneo ya maingilio ya mji. Watu wengi hupita mahali pale, na wanafahamu ya kwamba kwa sababu watu wengi hupita, huacha alama katika ardhi hili, huacha alama za nyayo za miguu yao, na wanapoweza kukamata nyayo zile pale, wanaweza kuzificha katika hiyo roundabout. Ninakwenda kila mji wa Tanzania na kuamuru roundabout zote zitapike maisha ya watu, ardhi zote zitapike maisha ya watu, kila eneo litapike maisha yao, iwe ni katika maji, ewe bahari, unakwenda kutapika maisha ya watu usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema Roho anapokuja atainua mkono ufurikao wa kuweza kufurikiza maadui. Mahali popote ambapo kuna idadi kubwa ya watu wameweza kushikiliwa katika eneo moja, ninaamuru malaika usiku wa leo wapite katika mtaa wako, mahali palipo na majumba ya watu hawa ambao wanafuga misukule, ambapo wako watu wameweza kuwateka watu na kuwaficha mahali hapo, wanakuachia kwa jina la Yesu, wanakuachia kwa jina la Yesu. Mwingine anakwenda kuota ndoto na kuona namna gani Bwana kutoka katika magereza, anakwenda kuhamisha, asema Bwana majeshi. Mahali popote ambapo nguo yako iliweza kuchukuliwa ikaibiwa, ikafichwa katika vilindi vya giza, Bwana anaitoa usiku wa leo, akikomboa nafsi yako na kuitoa mahali hapo, anakomboa katika jina la Yesu Kristo. So habari njema ni ya kwamba Bwana alikuja ili ya kwamba aweze kuwatoa watu wote waliofungwa katika magereza, waliokuwa wamefichwa katika mashimo, aweze kuwakomboa katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Anasema Ibrania 1:13, tazama hata nitakapoweza kuwaweka adui zako chini ya nyayo za miguu yako. Waliweza kuchukua na kuwinda nyayo za miguu yako ili waweze kushikilia maisha yako, lakini Mungu anasema kwamba anakwenda kutia nguvu katika vifundo na nyayo za miguu yako. Nyayo hizo hizo ambazo alitumia kama lango la kushikilia maisha yako, anakwenda kuvitia nguvu, alafu ataweka chini ya nyayo za miguu yako. So kuna nguvu kubwa inakwenda kutokea katika nyayo za miguu yako. Hajasema nitaweka maadui chini ya mikono yako, hajasema ataweka labda chini ya kichwa chako, lakini anasema katika chini ya nyayo za miguu yako. So there's something about your legs, there's something about your feet and your soul feet. Mungu anakwenda kufanya jambo jipya liweze kupenyeza katika nyayo za miguu yako usiku wa leo. Popote ambako uliweza kukanyaga katika falme za kichawi, katika mamlaka za kishirikina, katika vilinge vya wachawi, wakajua kama uweza kukamata usiku wa leo, Bwana anakwenda kureverse, anakwenda kutangua, anakwenda kugeuza ubao. Badala ya kutegemea mabaya kupate wewe, yanakwenda kuwapata wao kwa jina la Yesu Kristo. Anatumia nyayo hizo hizo ambazo aliona kwamba ni kiungo dhaifu waweze kukitumia kuweza kuifunga, lakini Bwana anatumia hiyo kuweza kuleta amani katika maisha yako. Isaya 52:2 maandiko yanasema, jikung'ute mavumbi, uondoke uketi, ee Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, ee binti Sayuni uliyefungwa. Anasema amka, jikung'ute mavumbi. Kwa sababu gani? Mtu huyu aliweza kutumia mavumbi yake aliyokanyaga ni nchi, lakini maana yake anaweza kuonekana kwa picha ya mwanadamu. Anasema jikung'ute mavumbi, uondoke uketi, ee Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, ee binti Sayuni, maana Bwana amekuja kuweza kukomboa. Nami natangaza ya kwamba mavumbi yote yaliyotumika kuweza kushikilia maisha yako usiku wa leo, utakaposikiliza clip hii ya video fupi, Bwana akakung'ute mavumbi yote ambayo alitumia kuweza kukamata, akung'ute mavumbi yote ambayo alitumia kukufunga katika ardhi yoyote kwa jina la Yesu Kristo. Naona ugonjwa unakwenda kupona, wewe uliye mgonjwa, uliyepata ugonjwa kupitia ardhi ambayo ulikanyaga, Bwana apitishie uponyaji katika mavumbi hayo. Amka usiku wa leo, kung'uta mavumbi ya kiroho yote ambayo waliweza kutumia kufunga kwa jina la Yesu Kristo. Neema hiyo inakwenda kutembea na wewe na itakupa nafasi ya kushuhudia matendo makuu ya Bwana ambayo ameweza kuyafanya katika maisha yako. Na masati bradia shata, in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye ameweza kufungwa kwa mikono yako, wamefunga miguu yako, usipige hatua katika mafanikio yako, usipige hatua katika biashara yako. Bwana anaingilia kati usiku wa leo na kutoa malipofungwa katika jina la Yesu Kristo. Uko unatazama mahali hapa, naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwombea mtazamaji yeyote ambaye atakwenda kutazama video hii saa hii anatazama na hata yule atakayetazama baadaye. Usiku wa leo naachilia malaika katika nyumba yake, naachilia walinzi katika malango yake ya kiroho, malango yake ya mwili, malango ya nyumba yake. Damu ya Yesu ikapenye katika malango hayo, damu ya Yesu ikanene mema katika malango hayo. Anaposikiliza clip ya muda mfupi, hata kama nusu saa, neema ya Bwana ikatembelee nyumba yake. Hajalishi ni anga la mji gani, hajalishi ni anga la mkoa gani, hajalishi ni anga la nchi gani. Usiku wa leo pakafanyike mapinduzi ya ufalme katika nyumba yake, pakafanyike mapinduzi ya viti vya enzi na hawa wenye mamlaka katika ardhi yake, kwa damu ya Yesu Kristo. Napindua kila mfalme aliyeketi katika kiti cha enzi cha ukoo wake. Napindua kila mwenye mamlaka aliyeweza kuketishwa katika nyumba ya mwenye nguvu akaweza kumiliki mali zake. Napindua nafasi zao kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Na haribu makao yao, wala kumbukumbu yao isionekane kabisa, wala nafasi yao isionekane kabisa usiku wa leo. Natuma neema ya Bwana, nguvu ya Bwana imguse dada huyo anayemtazama, imguse mama huyo anayemtazama, imguse baba huyo anayemtazama, ikuguse kaka unayemtazama katika jina la Yesu Kristo. Upepo wa kisulisuli ukapita na kusafisha kila kisichofaa, ikapate kutenganisha magugu na ngano usiku wa leo, ikapepete ngano yote, ikatenge kila kitu kisichofaa katika jina la Yesu Kristo. Malaika wanatembea katika zamu ya pili na tatu waweze kuweka ulinzi katika malango yake, waweke ulinzi katika ndoa yake. Natamka baraka katika kazi ya mikono yake. Aliyefukuzwa kazi anarejea kazini kwa jina la Yesu. Aliachishwa ndoa yake anarejea katika mahusiano yake katika jina la Yesu Kristo. Aliyenyang'anywa mali yake, haki yake, urithi wake, aliyenyang'anywa shamba lake, aliyenyang'anywa gari yake, vikarejeshwe kuanzia sasa. Miaka yote iliyoliwa na madumadu, nzige, na rejesha, natamka urejesho kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Umebarikiwa na Bwana, neema ya Bwana ikatembea na wewe usiku wa leo. Lala kwa ushindi, pumzika kwa ushindi. Usiku wako apate kuongozwa na Bwana, ukalale usingizi wa amani, sio usingizi unaweza kuongozwa na kila aina ya majinamizi katika jina la Yesu Kristo. Kitanda chako kitakwenda kufunikwa na kulindwa na Bwana. Damu ya Yesu itakushikilia kila unapoingia na kuamka kazini, ukapata kibali kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki sana, Mungu akuinue. Neema ya Bwana isikupungukie kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe ni mshindi. Usikose kufuatilia vipindi vyetu kila jioni. Tutaweza kuwa mahali hapa tukiweza kushare neno la ushindi, maombi kama haya ushindi. Hakika maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Inawezekana kuonekana maombi mafupi, lakini yana nguvu ya Mungu inaweza kupenya kila aina ya milima, kila kuta, inapenya maanga ya kila mkoa na kufikia mahali ulipo. Bwana yuko na wewe katika nyumba yako sasa unaposikiliza. Bwana hawezi kupungukia katika mahitaji ya nyumba yako. Bwana hawezi kuacha wewe kutoka Dar es Salaam. Bwana hatakuacha kwako uliye Dodoma, hatakuacha ule Singida, hatakuacha uniangalie kutoka nje ya nchi UK. Bwana hawezi kupungukia hata kidogo. Neema ya Bwana imekufunika. Damu ya Yesu iko na wewe. Shikilia neno la Bwana kwa ujasiri mkubwa. Tembea nalo usiku na mchana. Usisikilize nini dunia inasema. Usisikilize marafiki wamekwambia kitu gani. Usiwaze daktari amesema jambo gani. Kumbuka kile ambacho Bwana amesema kupitia kinywa changu. Hicho ndicho ambacho nikitadumu siku zote za maisha yako. Bwana akubariki sana. Neema ya Bwana ikubariki sana.